Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Naomba utafute mahali uketi na Bwana atakubariki sana. Amen. Wale wanaenda nje waende alafu warudi. Tupe Bwana makofi mazuri. Na wageni wetu, nyumba ya kujisaidia iko hapo first floor. Ukishuka tu kidogo, stairs ya kwanza. Stairs ya kwanza ukishuka tu. Stairs ya kwanza unaenda hivi mlango ya kwanza. Unaweza kuingia, hiyo ni wanawake. Ya pili mwanaume unaweza ingia kama wewe ni mgeni the first time. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tuingie katika kipindi ya kusikia kutoka kwa Bwana, na tunapoenda kusikia kutoka kwa Mungu, nina imani ya kwamba Bwana atakutendea mema na atakusaidia. Najua sasa umesifu, umechoka, unahisi ya kwamba umechoka sana kwa sababu ya sifa, lakini nainuliwe Mungu wa mbinguni, maana maandiko inasema ya kwamba hapa duniani tutasifu na mbinguni tutasifu. Kwa hivyo hapa duniani lazima to experience the power of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kiko naomba Mungu sana ni anipatie watu walio na mzigo huu, mzigo wa kufanya kazi, mzigo wa kufanya kazi ya Mungu. Maono ni makubwa sana, maono ni makubwa sana, maono ni makubwa sana. Kile bado sijapata ni watu ambao wa kushikilia maono isije ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nilisoma maandiko nikauliza, why the Bible is saying, kwa nini maandiko inasema Mungu akamwambia Musa, enda uniletee wazee 70, nitoe roho iliyo ndani yako niweke kwao. Ndiposa akapatikana Haruni na akapatikana Joshua. Mungu alikuwa anajua ya kwamba kazi ni mzito sana na inahitaji watu wa kusimama na mtumishi wake. Licha ya kuwa mdhaifu ya kwamba hawezi kuongea, licha ya kuwa mdhaifu ya kwamba hata hakuwa na uwezo mkubwa, licha ya kwamba alikuwa ametoka katika malisho ya ango wake, hiyo haikuzuia Mungu asije akamtumia. Nina imani na Mungu ya kwamba atakutumia vile umekuja hapa leo. Haijalishi umezaliwa wapi na umetoka wapi. Kile ninaomba tu ni nikapata mtu ndani ya nyumba ambaye yuko tayari kutumika na Bwana, ambaye yuko tayari kutumika na Mungu. Wacha ukalia viti mbili wewe nani? Kalia viti mbili. Bwana asifiwe sana. Kama unataka mbili sijui utafanya nini? Hiyo utachukue zile ziko nyumba uongeze hapa. Uongezanishe zile ziko nyuma lakini si hizo ziko mbele. Maana ukiwekanisha hizo mbili utaharibu pattern vile viti zimepangwa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wowote Mungu angependa kuabudiwa na roho na kweli, na angependa mtu ambaye atakayejitolea kwa sababu ya kumwabudu. Atatoka wapi mtu ambaye atasema mimi mtumishi niko hapa? Atatoka wapi mtu kama Nicholas, kama Anderson, asema kama Mama Masi? Atatoka wapi mtu anasema mtumishi wa Mungu niko hapa? Kile unahitaji ni nini? Atatoka wapi James aseme mchungaji, kile unahitaji niko hapa na mimi niko tayari?
Hiyo passion uko nayo, ni maono gani uko nayo? Ni nini ambayo ungependa kufanya katika kazi hii? Usiulize mambo ya kwangu, maana mambo ya kwangu Mungu atanisaidia vile amepanga, na asiponisaidia bado nitasema ni Mungu. Sasa kile naomba sana ni ile maono tuko nayo katika mlima huu. Yesu atusaidie. Imebaki siku chache tufike mwaka. Tumefanya nini katika nyumba hii? Ni nini ambayo tumefanya itakayosababisha tukivuka mwaka, mwaka mwingine unaokuja tuone mabadiliko? Aliye ndani na ako na roho ndiye ako na uwezo wa kubadilisha nje, maana spirit ambayo amebeba sio spirit ya kawaida, ni spirit ya kubadilisha mambo. Naomba maana tuko ndani, Bwana atupatie sasa roho ya kubadilisha mambo katika anga, ya kubadilisha historia za wengi katika spirit zetu. So it is my prayer that the grace of God, when it allocates you, all the other things will be very possible katika maisha yako. Huyu Mungu tumtegemee yeye katika mambo yote na tutamuona akitenda. Ni Mungu mwaminifu. Amelisha mtumishi wake akiwa jangwani, na baada ya jangwa kukauka akampeleka kwenye mto, na ile mto bado ikakauka. Kutoka pale akaongea kwa anga yake, akamwambia sasa masaa ya kukaa hapo imeisha, ondoka na uende. Alipoondoka akaanza safari yake, akaenda akakutana na yule mama aliyekuwa na unga. Unga ni kidogo na mafuta ni kidogo. Akamwambia, mama, nataka unipatie kile ambacho uko nacho. Akamwambia kile niko nacho ni kadogo sana, na ndio naenda kukula saa hii na nikufe. Akamwambia nipatie nikule kwanza, na ile itabaki utaenda kukula na mwanao. Atatoka mtu ambaye atasema kile niko nacho ni kidogo, bali naamini Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia. Hii ni maneno yenye nguvu, ukiweka katika mawazo yako na uitumaini, Yesu atakutendea. Mama akaenda akaleta ile unga, akamwambia mtumishi, ndio hii nimeleta. Unasemaje kuhusu hii mafuta? Ni kidogo na unga ni kidogo. Akamwambia hata enda unipikie uniletee mimi nikule, na ile itabaki utakula na mwanao. Na yule mama akatii sauti ya nabii. Alipoondoka akarudi. Mama akapika chakula akaletea nabii akakula. Baada ya kukula, nabii akapata uwezo na akapata mamlaka ya kuongea katika anga. Maandiko yananiambia akasema, enda sasa uchukue ndoo yako na utege, na uchukue mafuta yako utege. Akachukua bakuli, akachukua kile kitu akaweka nje. Maandiko inasema na zile ndoo zikajaa unga na ile mitungi ikajaa mafuta. Ilipojaa akakula yeye na mwanaye na akalipa madeni. Naongea leo na mtu ambaye amesema, mtumishi, nimefika mwisho na sasa nasikia kukata tamaa. Nitafanyaje maisha yangu ibadilike? Nitafanyaje kile ambacho kimepangwa na maadui kiweze kuondoka kwangu? Nitafanyaje mtumishi? Maana niko yes, nimekuja nikwambie inawezekana. Kama iko aje, inawezekana. Huyu Yesu nimemuona katikati milima na mabonde, nimeona akitenda, amenitetea na akanipisha mambo yote. Nikasema nitamtukuza, nitamuinua na nitamuita Mungu siku zote katika maisha. Mtegemee Bwana katika maisha yako, utegemee Mungu. Maana wakati wowote ule unaomtegemea Mungu naye anakutegemea. Ni wakati wako sasa ukamtegemea Bwana na ukasimama katika nafasi yako ya kutegemewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hii ni maneno nilikuwa naongea tena nikikuhimiza, nikukwambia kwamba Mungu anatafuta mtu na yule mtu ndiye hajapatikana. Ni wewe useme niko hapa. Kuna mama amesema, wengine wakaidi ya kwamba mtumishi, tuko hapa, hii nyumba ya Mungu hakuna siku itakaa na ushapu tukiwa ndani. And every time wanakuja wana microphone ni pesa ngapi mtumishi? Hazitawaisha nikiwa ndani ya hii nyumba. Hao ndio watu mtu anatafuta.
Watu ambao wanauliza siku ya kesha ni siku gani, sitakosa kuja kuombea watu wa Mungu wale ambao wanakuja mahali hapa. Sitakuja kukosa kuombea wanao support kazi hii hata kama sina pesa. Usiwe hapa kila siku, lakini unaweza tenga siku ya kuja kumwona Mungu. Huyu Yesu akumbuke maisha yako na historia yako isiwe ya kawaida. Pe Yesu makofi mazuri. Amen. Basi ningependa kwa dakika chache nitambue wageni katikati tu. Na nikiangalia ninaona ndani ya nyumba ni kama hakuna mgeni hata mmoja. Na kama yupo, simama kwa miguu yako kama wewe ni mgeni, onyesha mkono hivi. This is your first time kuja hapa. Tuwapigie wageni makofi mazuri. Amen. Tusalimie tu mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimeshukuru sana kwa kuwa hapa siku ya leo, na nimeona hii church ni mzuri sana sana. Nimefurahi sana. Nimesikia ni kama niko nyumbani. Kwa majina naitwa Josephine Muli.
Amen. Geoffrey.
Josephine.
Oh, Josephine. Unaishi wapi mama?
Githurai.
Oh, Githurai, umetoka Githurai leo.
Githurai zaidi ya huko, zaidi ya Mwiki iko mahali kunaitwa Kisumu ndogo.
Kisumu ndogo. Na kuna Kisumu kubwa.
Hapana.
Oh. Tupigie Yesu makofi mazuri. Karibu sana sister. Tena na tena hapa. This is the Mountain of Breakthrough Church. Na tunapenda watu wote. Kuna kingine hapa kamrembo. Tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Purity, nimeokoka na mpenda Yesu. Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Mwokozi wa maisha yako. Umetoka wapi mama?
Nimetoka Dandora.
Dandora ile ile. Umekuja na nani?
Dada yangu hapa.
Dadako ni mgani? Dadangu usinisalimie hivi. Wewe ulikuwa unakujanga huku? Situpigie dada yangu makofi mazuri jamani. Karibu tena na tena kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Asanteni sana wageni wetu. May the Lord God of heaven bless you so very much. Let the grace of God be sufficient over your life. Ningependa sasa tukaweze kusikia kutoka kwa Bwana, na Baba wa mbinguni ataenda kutubariki. Jamani, tusalimie hivi. Umekaa sana bila kukuja, miaka 2. Sasa wanasema ni miaka kama 3. Makofi mazuri. Amen. Basi nataka unipatie masikio yako kwa dakika chache, na mwenye unachukua kamera itabidi usimame, maana ama uachane naye, maana hutachukua ukuta peke yake pale na umeketi. Ila uachane nayo, maana mimi siwezi simama pale nianze kuongea, nitachoka sana na kusimama. Na usichukue watu, ufocus, maana nitakuwa tu hapa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpe Yesu makofi mazuri sana. Amen. Basi nataka unipatie tu masikio yako kwa dakika chache, ndio niweze kuleta neno na ujumbe wa Bwana kwako kwa dakika chache sana. Nataka kuongea juu ya kitu inaitwa sacrifice in everything. Sacrifice in everything gives an opportunity of everything. Sacrifice in everything will give an opportunity of everything. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So sacrifice in everything we can give an opportunity of everything. Number one, sacrifice inafanywa na mtu ambaye ako very obedient katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anybody who is very obedient is very able to sacrifice. Mtu yoyote ambaye ni mtiifu ana uwezo wa kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti ya sacrificing na sacrifice. What is sacrifice and sacrificing? Sacrifice ni sadaka.
Haiwezi kuwa sadaka. Kuna sacrifice na sacrifice. Sacrifice ni kujitoa kama dhabihu, na sacrifice kujitolea. That's the word. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ambapo umejitolea katika mambo fulani, you create an opportunity ya mambo yako katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoyote ambaye anajitoa kwa sababu ya mambo fulani huwa ana create an opportunity. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoyote ambaye ana sacrifice, Bwana Yesu asifiwe, anapata nafasi ya kuaccess an opportunity ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanajitoa hapa kuja maombi, hivyo ndivyo wanapigana vita katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wenye ujitoa katika ulimwengu wa maombi, unapata ya kwamba hivyo ndivyo wanapigana vita na wanashinda. Kuna watu wana sacrifice katika familia zao, hivyo ndivyo familia zao zinakaa na amani. Anybody who was mwenye hana roho ya kujitoa ama kujitolea huwa anapoteza. Bwana Yesu sana. The moment umejitolea, hata kama ni kwa bosi wako, you create an opportunity ya kuwa na favor kwake. Sijui kama unanielewa. Kama niongee kama nasema hivi, mundu wothe ula wiyumasya kwika kindu ona kiva nusovasia mwanya wa destiny yake, nusovasia mwanya zini wa wone wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo wako katika familia, kuna watu leo wako katika relationship, lakini unapata kwamba in your relationship you don't sacrifice. Hizi kano mbele lakini kanina zile ngumu. Nasema unapata kwamba you don't sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na your girlfriend lakini haujitolei kwake, na kuna mwingine ambaye ni rafiki yake, just a friend, lakini huwa anajisacrifice kuliko wewe. Ni nani ana create more opportunity? Ni mwenye anajitolea. Bwana Yesu asifiwe. So anybody who sacrifice, yeyote ambaye huwa anajitolea, kujitolea inaletwa katika njia ya kuwa obedience kwa Mungu, kuwa obedience kwa mwenye ambaye umejitolea kwake. Unaweza kujitolea kuwa hapa kanisani, unaweza kujitolea kuwa hapa kanisani, na wakati umejitolea, you create an opportunity for God to bless you. Na ninaomba hao watu ambao wanakajitolea katika nyumba ya Bwana waanze kupokea vitu ambazo watu wale wengine hawana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba uanze kupokea vitu ambazo watu wale wengine hawana. Kile ambacho hakijapatiwa mtu ambaye hajajitolea upatiwe kwa sababu umejitolea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema kile kimenyimwa watu wale wengine ambao wanakuja tu kwa ibada, ambao wanaenda tu kazini na hawajajitolea, ukapokea zile vitu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwenye ameamka asubuhi, umesacrifice saa 11, saa 11 uko pale kazini, umejitolea, uko pale kazini umejikaza, na kuna wengine wanakuja wamechelewa kwa sababu ya kujitolea kwako. Naomba ucreate an opportunity, vitu zitendeke kwa maisha yako ambazo si za kawaida katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema katika madhabahu haya vitu zitendeke kwako in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii italetwa kwa sababu ya kuwa obedience. Watu wa praise tunakuja saa ngapi? Saa 12. Tunakuja saa ngapi Sunday school? Saa 1. Tulisema Sunday school leo, wenye ameleta mtoto wake wa Sunday school ni watu wawili. Ni wawili. Ni wawili tu. Wale walikuwa Sunday school ni wawili. Eh? Eh? Wakafika ngapi? Aliwania. Wanne. Sasa wakafika wanne. Sasa wa Grace amemleta saa 4. Wanaendanga shule hiyo masaa. Shule wanaendanga saa ngapi? Eh? Eh?
I sense. Wanasema nini? 6. Sasa wanaenda 6. Saa 12 asubuhi ndio wanaenda, lakini hapa unawaleta saa 4. Hiyo ni kumaanisha kwamba you are not obedient to God na unapuuza Mungu. Nisiwe na mtu anakuja kulia hapa kwa madhabahu. Kama unakuja kulia and you don't love God, ukweli. Maana huwezi kusema hivyo crazy alafu umewaleta saa 4. Mimi nimekutana nao pale nikitoka saa 3:30. Shamba alikuwa tayari amefika. Nikamwambia basi ongea na hao watu wawili. Wasikose wasitoke hapa. Na mwenye anakuja chai make sure amekunywa chai pale kwa ofisi. Wakuja hapa hata kama ni uji watapikiwa wakunywe, waletwe Sunday school. Unasikia? Fundisha mtoto njia ambaye atakayekwenda nayo, hata akikuwa mzee hatapotea. Ama mnataka watoto wa mountain wawe ndio wanavuta sigara na bangi huku mitaani? Yes, maana unawaacha kwa nyumba. Saa hii nikihubiri huwa anasikia. Hakuna kitu anasikia. Nimesema nini? Nimesema nini? Ija. Nimesema nini? Ananiambia eh? Nimesema nini? Nimesema nini? Sasa unajua sababu? Ni kwa sababu yeye yuko hapa na anasema pastor leo alikuwa hapa, alikuwa anashika microphone, alikuwa anasema kile neno anatoka hapa ni toka pokea. Hiyo unasikia akisema kwa nyuma. Lakini hizo vitu zingine zinaenda. Lakini wakati ameketi tu chini anaambiwa tu mstari na anafuata. Ndio maana utapata ya kwamba we have children, lakini baadaye huyo mtoto anaweza kukutukana. Why? Kwa sababu njia hajafunzwa njia ambazo zitaweza kumfanya aweze kuwa mtu wa maana katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningekuwa wewe ningepigia Yesu makofi mazuri, maana nitajitolea. Wangapi anasema tutaanza kujitolea kufanya kazi ya Mungu? Tutajitolea kuwa kwa kazi ya Mungu. Tutajitolea kufanya kazi, tutajitolea, kujitolea tu. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi tupigie makofi mazuri kama unajitolea. Kujitolea. Kujitolea si kulazimishwa. Kujitolea sio kupigiwa simu. Bwana asifiwe sana. Amen. Halo, si anakupigia simu nikuulize unatoka wapi? Unakuja. Huko kuna mvua, huko kunanyesha, hakunyeshi. Unapata ya kwamba you have the spirit to sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Because anybody msikae huko nyuma. We, tokeni huko nyuma. Halo. Unajifanya hapo. Joshua, toka huko nyuma. Huko kuna wazee. Hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati ambapo umecreate an opportunity katika your own sacrifice, then God, Mungu naye mwenyewe huwa ana create an opportunity ya kufanya kazi pamoja nawe. Na hapo ndipo sasa utakuja kufungua malango ya kubarikiwa na Mungu. Hakuna siku utakuwa na milango ya kubarikiwa unless you become a man of sacrifice. Sikuza mtu mumwambie become a man of sacrifice. Become a man of sacrifice in everything. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtatoka hapa. We, kuja huku. Nani alikuwa hapa? Baki hapo nani? Basi utatoka hapa. Sijui utakaa wapi. Basi songa hapo. Songa hapo. Kuja huku. Bwana Yesu asifiwe. So the moment you become a man of sacrifice, then you create an opportunity for God to bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati umebarikiwa, mambo iwe mazuri ama iwe mabaya, utakaa kwa Mungu. Na Yesu asifiwe. Amen. Mambo iwe mazuri ama iwe mabaya, utakaa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amecreate that opportunity na akasema atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. So sacrifice in everything, create an opportunity for your blessing. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka kwa haraka sana tukasome maandiko. Amen.
Nataka ufungue mbio mbio in the book of Jeremiah chapter number 42 verse 6. Jeremiah 42 verse 6. Silipate Joshua, simunisaidie hii kitu ile ka full fit ikuja hapa. Peter, oh, mzee tukaweke hapa. Nataka kuhubiri nikiwa hapa sasa. Yeah. Hapo ni sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue haraka haraka basi Isaiah Jeremiah 42 verse 6. Jeremiah 42 verse 6.
Jeremiah 42.
Hauwezi kusoma hivyo. Utasoma kama mlevi.
Jeremiah 40.
Hapana, huwezi kusoma hivyo. Unajua tuko live.
Praise God. Jeremiah 42 verse 6, the Bible says,
Mwekea sauti ya kusoma nani?
whether it be good or whether it be evil,
Ya chini, ya kusoma inakuanga chini kidogo.
we will obey the voice of the Lord our God, to whom we send thee, that it may be well with us.
Gusa kabisa iwe chini.
When we obey the voice of the Lord our God,
Hapo. Tena sasa.
whether it be good
Whether it be good or it be bad,
or whether it be evil, we will obey the voice of the Lord our God,
we will obey the voice of God.
to whom we send thee,
Yaani kuwe kubaya ama kuwe kuzuri, nitamtumikia Bwana ama nitatii sauti ya Bwana.
that it may be well with us.
Hebu soma Kiswahili inasemaje?
Likiwa jema au likiwa mbaya, sisi tutaitii sauti ya Bwana
Ikiwa njema ama ikiwa mbaya. Ayayayayaya. Yaani kama mambo yatakuwa mabaya, hata kama mambo yatakuwa namna gani, hata kama utaonewa, hata kama utafukuzwa, hata kama utafanyiwa namna gani, anasema ya kwamba katika mambo yote nitamtii Bwana Mungu wetu,
Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake.
ambaye tunafanya nini?
Tunakutuma
Tunakutuma kwake
kwake ipate kuwa faida yetu.
ipate kuwa faida yetu. Fika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo umejitolea kwa Bwana, wakati ambapo umejitolea kwa Bwana na kufuata sheria na kufuata sauti yake, maandiko yanasema ya kwamba naye Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya nini?
Takubariki.
Atakubariki. Na kama kuna kitu ambacho tunapokea kutoka kwa Mungu, faida ambayo utakayopata kutoka kwa Mungu ni baraka.
Amen.
Aya, siligusie mtu mwambie kama kuna kitu utapata kutoka kwa Mungu ni baraka.
Kama kuna kitu tutapata kwa Mungu ni baraka.
Mwambie kama kuna kitu utakipokea kutoka kwa Bwana ni baraka.
Kama kuna kitu kitakutokea kutoka kwa Bwana ni baraka.
Watu hawaongei. Faida yako kwa Mungu kwani ni nini? Aya. Faida yako kukaa hapa kwani ni nini?
Baraka.
Sio uzima wa milele. Uzima wa milele ni haki yako kwa wale watakaoamini. Lakini itakuwaje bado tunapigania uzima wa milele na hatuna baraka? Nani anataka kwenda mbinguni saa hii? Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema watoto mnaenda sana siku. Hamusikii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi ukipatiwa bilioni 10 na uambiwe uende mbinguni, utachagua nini? Saa hii hauna nyumba yako Nairobi, hauna maploti zako Nairobi, hauna nyumba umenunua Dubai. Sasa uko na milioni mia ngapi? Alafu mtu akwambie enda mbinguni, utakubali? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba upokee haki yako hapa duniani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapendwa, tupokee baraka za Mungu, tupokee kibali cha Bwana, kile kinasababisha tukae na shida na tukondoleane macho. Unapata ya kwamba hatueleane ni kwa sababu tumekosa baraka. Ninakuombea Mungu akupatie kujitolea kwake, naye akupatie baraka Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa kazi uwe na baraka, kwa kanisa uwe na baraka, kwa familia uwe na baraka, ukitoka na kuingia uwe na baraka, watoto wako wawe na baraka.
Amen.
Hiyo ndiyo faida ya kumtii Bwana. Hakuna kitu kingine. Hauwe wale mko hapa muolewe, mtaolewa tu. Wale mko hapa mpate kazi mtapata. Wale mko hapa mpate pesa mtapata. Lakini msisahau baraka za Mungu ziko na mikakati. Baraka za Mungu ziko na mikakati. Baraka za Mungu ziko na nini? Condition. Ni nini hiyo Kiswahili? Ai. The blessings of God, they have a lot of protocol. Ni lazima kuwe na njia ya kupitia ndio upokee. Ni lazima kuwe na mtu mahali ambaye ametumwa kwako. Mimi nakuombea mtu atumwe kwako leo kwa jina la Yesu. Mtu wa maana atumwe kwako, mtu ambaye amebeba baraka. Maana destiny ya mwanadamu, it is connected with a man somewhere.
Amen.
Si mtu akuje kwako leo kwa jina la Yesu. Si mtu akuje kwa hiyo biashara yako. Si upate mtu. Hii huduma hata sitaki watu milioni. Ninataka watu watakaojitolea kwa sababu ya Mungu na wapate baraka.
Amen.
Zile TV nataka tuweke hapa, nataka watu watakaojitolea. Hakuna kitu kingine. Watu watakaojitolea. Mchungaji, nataka TV ngapi? Unaona inapinduka hivi. Ndio niangalie huko. Nataka moja pale hapa hivi. Nikiwa pale naiangalia tu. Nikisoma maandiko nataka laptop. Ka laptop tu kadogo hapa. Kadogo. Tangu ichomeke yangu sijawahi pata laptop. Inataka mtu. Na hii kanisa hapa sijui kama kuna mtu ako na hata ka laptop kadogo. Na bado umebarikiwa. Hauwezi kuja kesha. Jesus. Kai. Sipige mtu mwambie tafadhali simuke. Wewe ndio uko medic. Ndio kai wati. Umelala. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Guza mwenzako mwambie acha kujidanganya kule Nairobi. Mwambie acha kujidanganya. Mwambie usidanganye. Kama ukuangi night shift usidanganye. Halo. Unajua kuna watu wanakuanga night shift. Wewe basi huwezi kuja wanawake kwa nuka nize. Wanawake kimwa bila. Nishua nuka. Lakini wanataka hii hata wanyweche hii. Ni sawa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu leo wanakosa kumtumikia Mungu kwa sababu ya kitu kadogo uko nayo. Ni kiburi tu. Siku mtu mwambie ni kiburi tu. Nani ngathi yo wanye nani? Niko akenuka hivi. Kakitu kadogo inasababisha sumu uende hivi. Kakitu kadogo ati maana ufungiangi nyumba. Na si ya. Naomba Mungu anibariki. Ni inua mikono yako sema hata Mungu kinibariki. Haiya, siuongee wacha kushtuka. Sema hata Mungu kinibariki, nitakutumikia kwa jina la Yesu.
Hata Mungu ukinibariki nitakutumikia kwa jina la Yesu.
Unajua mtumishi wa Mungu anasemaje? Anasema hata iwe mbaya ama iwe ngumu ama iwe nzuri, bado nitatii sauti ya Bwana, ndiyo iwe faida kwangu.
Amen.
Joshua, hakuna faida nyingine utapata kwa Mungu. Ni hapa ungekuja kesha ama ungekuja kwa ibada. Ukiondoka hapa milango inafunguka. Unakaa na amani kwa ndoa yako, unakaa na amani kwa kazi yako. Hiyo ndio faida. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you sacrifice to God, then you possess the key to unlock your blessing. And the key to unlock your blessing, it is obedience. Zunguza mtu mwambie key to unlock your blessing. Ai, ni kule mundu. Nasema key to unlock your blessing.
Key to unlock your
It is what? Eh?
obedience.
I mean that.
Obedience.
Obedience. Key to unlock your blessing, it is obedience. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mikono.
Yako useme from today, Bwana Yesu unisaidie niwe obedience katika maisha yangu.
From today, Bwana Yesu unisaidie niwe obedient katika maisha yangu.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. You become obedience in everything. Kuna vitu unanyimwa leo kwa sababu unajulikana ya kwamba you are not obedient. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata hapa kanisani kuna watu wenye siwezi acha hapa. Tunakaa na ndugu hapa hivi ndani, tunakaa hapa. Alafu nasikia ni kama nataka kutoka nje. Huko mwana tatu mare. Ndio ndio nyakutie hange na kati bika hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu mwingine tukakaa naye hapa na Jetra. Kamwambia nasikia ni kama tutoke pale tukakule chakula na turudi. Akamwona sema haya. Na kwa jina meza bana ngoja na inza ambaye tuimeata na pesa timu. Hata ametia hayo ndio nyogo. Nduzi kwa bengo kuona jawe. Ile mondo mwana kwa Yesu kwa una. Wewe kwa una ku. Sasa hivi hivi hao naona kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa unapata ya kwamba maana tukimwacha hapa anaweza akapanga viti vizuri. Unapata ya kwamba zimepangwa venye ziko zimepangwa, microphone anatupangia na kuna janja ziko hapa. Sasa tukasema hapana. Ambaye ngojea nimuonyeshe. Mwita kwa maluku. Amukule mwamina. Ikawa ya mkaribi kanisa na nadhi. Nadhi atonya kwamba tu.
Naomba Mungu akuunganishe na watu ambao hawatakuwepa kwa jina la Yesu. Uwe na spirit ya obedience, upate ya kwamba watu wakienda mahali wanaandamana na wewe, wasije wakakuacha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wamebeba baraka zako, lakini kile wakati wakienda wanakuacha. Imekuwaje watu wanakuacha na wewe unawasaidia? Imekuwaje watu wanakuacha na wewe wanasimama na wewe? Be connected with your blessing today in Jesus' mighty name. Unganisha na baraka, unganisha na neema, unganisha na kibali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini watu wamekosa kukuamini na maneno ambayo wanaongea? Ni lazima wakuondoe, ni wabaki waongee maneno yao, maana wanakujua.
Mimi siba mesikie with ya.
Amen.
Twekala. Twende onena zino ndipo muno. Lakini waliko wabika. Wabika. Lakini unene wana kindu kina faida kwa ndo asumeni, lakini wabika ubingo. Nabo yanga yako nenge favor wa kwenda we obedience. Obedience attracts favor. Nabo ya favor wa kwenda we obedience with the Lord wa
Kwa ya Yesu. Maana obedience italeta kibali kwako. Utapata una kibali, utapata hata mkiongea
huyo akiwa hakuna maneno yangu anaweza peleka mahali. Hata mkiongea hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. But when you carry the spirit of disobedience, then you carry the spirit of death katika anga yako. Wakati umebeba roho ambayo si ya kutii, unabebanga roho ya mauti. Ndio maana unaona watu wanakufa ovyo ovyo kwa sababu they are not obedient. Unabeba roho ya kifo. Familia yako, watoto wako wamecarry the same spirit because the mother is not obedient. Ndio maana nikakusomea maandiko nikakwambia mambo ya kitofu. Nikwambia kitofu inaweza sababisha hizo vitu. So ndio tuwe na misingi ya kuwa obedience kwa Mungu, ni lazima sisi tuwe wenyewe watu wa kujitolea, because hakuna vile utakuwa mtu obedience unless you sacrifice yourself. Maana kuwa obedience sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Sasa Bwana asifiwe sana. Sasa hivi kuna mtu anaweza kumwambia Lydia, kuja nikutume. Anakuja, nampatia tena, namwambia enda ununue mikate na chai nini ulete hapa kanisani. Akija baadhi ya stairs yu, ya moja simu. Kwa rahisi. Zungumza mtu mwambie si rahisi kuwa obedience.
Ni lazima ujitolee, lazima ujisacrifice.
Bwana asifiwe sana. Hata kujitolea kuja hapa kanisani sio rahisi. So nilipigia mtu kwa mwambie sio rahisi. Sio rahisi kutoka mahali umetoka.
It is sacrifice.
Bwana asifiwe sana. Nani ameamka na mwingine hapa leo? Nani ameamka na mwingine hapa? Ndio mkuje kanisani. Umeamka pamoja. Hebu simama ama unionyeshe. Umeamka mwake na huyo mmoja tu sijui. Mama kama na mama maji. Okay. Niwaambie kitu. Wakati mumeamka pamoja, kuna vitu mliongea. Na vitu zile mliongea na mkakubaliana.
Na mkasema hii ni yetu.
Hiyo maneno mkaongea, mkakubaliana. Na kuna watu mliongea juu yao. Maana mlikuwa wawili, alafu mkaweka hiyo siri. Alafu mkajaliana, twiki yake basio, iki yakukare ndikandikiro tolobu, na wana niki kaka ndikiro boti. Yako imeandikwa nini? Alafu kinyo, atakuwa rima sasa. Sio basi na kaitwa na relate. Sasa mkakuja mmechelewa. Hiyo ni kitu ilikuwa kwa akili.
So wakati ambapo uko wawili na uko peke yako, ni vizuri the moment you decide anything, you decide
for the glory of God and for the glory of yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. So you must become very obedient. Ndio maana nikasema kuwa hapa kanisani sio kitu rahisi. So nikasema obedience it unlocks your blessing. Bwana asifiwe sana. Deuteronomy chapter number 28 verse 1. Deuteronomy 28 verse 1.
Utakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Soma vizuri kama mwanaume, rudia.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Mungu wako kwa bidii
Mungu wako ngoja kusikia. Kuna mtu kipofu hapa? Kipofu ni mwenye asikia ama ni mwenye haoni? Mwenye asikii ni kipofu ama ni nani? Kiziwi. Na mwenye haoni kipofu. So mwenye asikii ni kiziwi. Okay, kuna mtu asikie hapa? Okay. Utakaposikia sauti ya Bwana. Hapo ndipo unafaa kujiuliza. Sauti ya Mungu anapoongea, anaongea kupitia nani? Na anaongea kupitia nini? So wakati Mungu anaongea, anaongea kupitia Roho aliye ndani yako. Number 2, anaongea kupitia watumishi wake. Number 3, anaweza akatumia malaika. Kama hujawahi ona malaika na kuombea kabla hatujamaliza ibada hii, Mungu akusaidie sasa uanze kupambana jinsi ambavyo utakapokea malaika ambaye ataka operate katika anga yako.
Anasema itakapokuwa ukitii sauti ya Bwana
kwa bidii kutunza
Kwa bidii. Wakati ambapo tunaongea mambo ya bidii, tunaongea mambo ya sacrifice.
Kujitolea kwa bidii, yaani kusikia halafu unajitolea,
Kutunza kuyafanya maagizo
na kutunza na kufanya maagizo yake yote
yake yote nikuagizayo leo. Maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana
yote
Ndipo Bwana Mungu wako
Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa.
atakapokutukuza juu ya mataifa. Mimi nakuombea ukatii sauti ya Bwana, ukatukuzwa katika familia yako, ukatukuzwa katika kazi yako, ukatukuzwa katika ndoa yako, ukatukuzwa kwa biashara unaofanya, ukatukuzwa kwa vitu zote unafanya, ukatukuzwa. Kitu itendeke utukuzwe leo katika jina.
La Yesu. Hii ni kwa sababu ya kutii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama kuna siku ushatukuzwa mbele za watu.
Yote ya dunia, ya duniani.
Ya dunia. Haujamaliza. Tuendelee. Kwa Biblia imeisha.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo,
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata
na kukupata usikiapo sauti ya
usikiapo sauti ya Bwana.
Mungu wako,
Baraka hizi zitakujia na kukufuata utakaposikia sauti ya Bwana. Kwa hivyo the key to unlock your blessing, it is obedience. Baraka hizi zitakufuata wakati ambapo umetii sauti ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Amen. Utabarikiwa mjini.
Utabarikiwa mjini. Ni Nairobi. Yaani Nairobi ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Maana ni maandiko.
Oh.
Ningekuwa wewe ningeweka mstari hapo na niweke kwa nyumba. Niwe naamuka nasoma nitabarikiwa mjini.
Amen.
Yaani nitabarikiwa mjini. Yaani hapa mjini, tuko mjini, Tutabarikiwa mjini.
hatuko ushago.
Naomba ubarikiwe kwa jina la Yesu. Naomba ubarikiwe mjini kwa jina la Yesu. Ile kazi unafanya ubarikiwe. Ile biashara unafanya ubarikiwe. Watoto wako wabarikiwe. Ubarikiwe
mjini.
Utabarikiwa na mashambani.
Utabarikiwa hata na mashambani.
Ushago yako ke lazima kwesila wewe. Ukele au lazima kwesila wewe.
Ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Ubarikiwe, watu wa wenu
wabarikiwe kupitia wewe.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako.
Utabarikiwa uzao wa tumbo yako.
Tukusia kana kaka mugajoko kakuma. Weka kuka kana kamugajoko kwa mama wingia. Kiko na mama wingia wewe kiangai. Yaani mtoto wako anakutusi. Na kuombea leo ubarikiwe na uzao wa tumbo yako
kwa jina la Yesu. Ubarikiwe na uzao wa tumbo yako kwa jina la Yesu. Uzao wa tumbo yako utapotea. Uzao wa tumbo yako utasoma. Uzao wa tumbo yako utapendwa na baba yao. Uzao wa tumbo yako utakuwa na ushindi. Baraka ndio hiyo ya watoto wako, ya kazi yako, ya biashara yako. Ubarikiwe, ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mashambani, sio Nairobi, sio kazini, sio kwa barabara, si wapi, yani baraka, baraka, baraka. Na kama hutaki baraka sijui unataka nini?
Amen.
Yaani hautaki baraka?
Nataka.
Mimi nipate baraka kama hizo uko nazo. Maana wewe uko na baraka, maana hutaki baraka. Si unigawie. Unigawie tu baraka. Hapo umeketi utakuona keti mahali kuna carpet ya red. Hii kanisa yote. Ni baraka sina tu.
Amen.
Yote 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 tu. Yote tu. Kama tunakuwa kwetu. Yote tu unapata hiyo jua, hiyo kasweti unasikia inakuja unafanya hivi. Unapata kuna kafani kwa hapo hapa katikati hapa zimepangwa hapa laini hapa. Na hapa na kule. Ni baraka sina. Sina hiyo baraka mingi. Huwa najaribu tu kama mtu. Lakini ninakuombea hata wewe ubarikiwe, neema itoshe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba watu watume kwako na wale wametuma kwako hawatakuwa diverted.
Amen. Amen.
Ninapoongea saa hii kuna watu wametumwa kwa mtu. Na wale watu wametumwa kwako wanakuja badala ya kukupatia baraka wanakuwa diverted kwa anga. Na ujuangi kama kwa anga kuna vitu huwa zinakorogwa hapa kwa anga, ndio usifanikiwe, ndio usifanikiwe, ndio usifanikiwe. Kuna mtu aliona nyota, wewe ndio umebeba nyota ya familia yenu, na akasema kila wakati atakuwa anakuzima. Nasema huyo mwanaume ambaye anakuzima kutoka leo,
Akiondoka hapa afilisike na uishi kwa jina la Yesu. Nasema huyo mwanamke amejaribu kukuzima, ukiondoka hapa afilisike uishi. Baraka za Bwana zije juu yako through your obedience in Jesus' mighty name.
Amen.
Huwa naelewa ya kwamba Mungu huwa anatubariki na huwa anatuhudumia watu, na kile siku, let me tell you, watu si wawili ama watatu, mtu mmoja tu ako allocated kwa anga yako na amebeba vitu mzito mzito, lakini kwa anga anakuwa diverted. Siondoke tu mwenye ako kwa anga yako,
Amen.
Siondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Unajua wanapiga.
Kuna kimrogi fulani ya kwenu nyumbani, kina kinyanya mahali, kuna kichuchu, kuna kiambo mahali, kikilete kiengo nupingu yekawela upe mundu sitakoma mundu ekala usimite. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakuombea usiwahi kata tamaa, usonge mbele kwa jina la Yesu.
Ama
Hapo na weke we mwino mwa wazangae kamaeka nye no boya ngai apike bebosu na tikunena
yaani Mungu akuweke hiyo roho, hiyo roho iingie ndani yako, iingie tu ndani yako. Upa.
pepo likabini wako
Amen.
ukaziangae kamaeka. Kama wanataka kwa wachawi, sitawahi kuacha kuja kwa madhabahu ya Mungu.
Kama wanatoa sadaka kwa madhabahu ya shetani,
Sitawahi kuacha kutoa sadaka katika madhabahu ya Mungu.
Amen.
kama huwa anajitolea wanimalize, sitawahi kosa kujitoa na mimi niwapige.
Kwani achilie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuombea baraka zifunguke sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
May you become obedience
To God.
Amen.
Kuwa obedience. Wakati tumetangaza maombi, kuja maombi. Wakati tumetangaza healing and deliverance, eka kwa la mama na ndugu kuja, hauna kazi uko kwa nyumba. Ndio tumetangaza healing and deliverance. Kuja, uko mgonjwa wewe kuja. Kuja kwa mimi Mungu. Nini hauna ni fair? Sema mapema hauna fair. Tukuchangie TikTok. Tuko ya kambioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So wakati ambapo unahitaji neema
Ya baba. Ni lazima uwe mtu wa kujitolea. Tupe Yesu makofi mazuri. Hebu endelea hapo chini nani kwa haraka haraka.
Na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako
Na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, maongeo ya ng'ombe yako.
na
Unajua na huku kwetu nyumbani peke kimetikiana sindo. Ng'ombe hizo siasia ni siasia. Na huyu bantu wetu akiaka mothani. Kibeti kiana sindo. Na ng'ombe hizo sia mbio sia siasia kana. Kuna mtu asikie hiyo? Alikuwa anazaa ka ng'ombe. Ka ng'ombe unapata kichwa ni ya mtu na miguu ni ya ng'ombe na mikono ni ya ng'ombe. Yes. Mwingine anazaliwa ana mkono moja ya mtu, ingine ni ya ng'ombe. Sasa unashinda hii ni nini? Na kama anazaliwa mwenye ako afadhali, anazaliwa hana macho na hana miguu. Ya chini ndio iko, ni kitu inakaa hivi. Sasa unashinda hii ni nini jamani? Na kuombea madhabahu yoyote na kufuatilia kutoka nyumbani, maana mahali umezaliwa, ibomoke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ibomoke kwa jina la Yesu Kristo, ibomoke uishi.
Na hakuna njia nyingine utapigana na hizi vitu. Hali ya maombi na kujitolea na kujielewa. You belong in that family but you have a different star. Una nyota tofauti.
Amen.
Sio kama unaelewa, niko na si kuna watu wamezaliwa na wao, lakini nyota ni tofauti. Kuna watu wenye nyota ya biashara, wengine wana nyota ya kusoma. Mimi hata ya kusoma sikuwa nayo.
Lakini ya kung'oa mapepo, kamata, toa hiyo ushauri, orakaposaka pa.
Hiyo anga inafunguka. Ya kuangalia tu hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni vile watu huwa wanapuuza. Nikubalie tu na unipatie muda na kile wakati uamini Mungu. Usiwe na hiyo kiburi unakuanga nayo. Sikuza mtu usiwe na hiyo kiburi.
Usiwe na hiyo kiburi.
Nikubalie tu ndio naongea tu kwa anga yako unanituma. Mchungaji, enda uongee kwa anga yako hapa. Uongee. Vitu huwa zinachukuliwa hapa, nilikwambia last time. Na hakuna siku utaokota vitu chini. Ziko hapa. Baraka zako ziko hapa. Bwana asifiwe sana. Nikwambie kitu. Wale mnafanya biashara na biashara yako haifanyi vizuri, fanya hiyo biashara kwanza kwa anga, itafanikiwa.
Amen.
Mimi hata leo venye mlikuwa mkuje kanisani, nilikuwa najua mtakuja, watu hawana njaa vile walikuwa wamejaa Sunday, maana kwa anga nilikuwa naelewa kitu. Kuna vita fulani inapita hapa kwa anga.
Na kuna watu fulani watazuilika na ni wako. Listen. Nilikuwa najua huwa napanga vitu kwa anga. Nilikuwa najua leo hautaki kuja na nikakuandikia message jana na leo. Huwa najua kwa anga. Na Lydia, Linet na Janice huwa nilikuwa najua mnakuja leo mmechelewa. Nilikuwa najua. Nilikuwa najua.
Huwa napanga vitu kwa anga na huwa najua siko kwa anga,
Na hata Mungu mkuje kwa ibada leo.
maana anga
Ilikuwa imefungwa. Na kuna wengine wako hawakuja kwa ibada. Bwana asifiwe sana.
wakati ambapo
Una plan hata biashara, amka. Panga hiyo biashara yako kwa anga. Panga. Ipanga. Ninauza suruali mbili, t-shirt 5, hii, hii, alafu hii. Unaongea kwa anga, alafu unaenda kazini. Enda kazini na pesa, usiende kazini kutafuta pesa.
Amen. Amen.
Haujaelewa, ndio maana unaona unajiganyisha hivi na ninje ni ngirishi. Nasema usiende kazini kutafuta pesa, enda kazini na pesa.
Amen.
enda na pesa kazini.
Ni kwa anga, unaamrisha hivi, unasema leo nikienda ninapata ngiri 10. The desire of my heart. Alafu unaenda. Hiyo ndio umeendea. Haujaenda atufanye ubahatishe maisha. Alikuwa hapa na ninaendelea na kubahatisha nione vile kutakuwa. Kutakuwaje? Bwana asifiwe sana. Wewe mwenzako mwambie badilisha maneno.
Badilisha maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Kuna watu hawakuangi na accurate
Ya mshahara hata yenye wanapokeanga end month. Maana hawajaifanyia kwa anga, hawajaiongelelea kwa anga yao. Ndio maana maybe ukilipwa unapata imekatwa 5, imekatwa sijui 6, ulikonjoka ukachukua advance. Mshahara ikiisha, mwezi ikiisha hauna. Why? Maana kwa anga kuna vitu ambazo haziko. Bwana asifiwe sana. Amen.
Amen.
Hebu soma mstari wa 14, umalizie na hiyo.
Msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Maonyo dhidi ya kutotii.
Hebu soma hiyo kwa juu kidogo. Sijui ni kama 7.
Verse 7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Bwana atafanya maadui zako wale wainukao mbele yako kupigwa mbele yako.
Amen.
Utii. Bwana asifiwe sana. Bwana anafanya nini? Maadui zako wale wakupigao, ai, fanya hivi.
Ai.
Kupigwa mbele yako.
Kupigwa mbele yako.
Yaani anasema mchawi yako anapigwa ukiona. Yaani mchawi wako anapigwa ukiona.
Anaanguka.
Yaani adui yako anaondolewa ukiona.
Ndiyo.
Yaani anaokunyanyasa vitu zako anaondolewa ukiona.
Amen.
Yaani anapigwa ukiona. Ni maombi yangu ukiondoka hapa leo, wanaokupiga wapigwa ukiona kwa jina la Yesu. Wapigwa ukiona kwa jina la Yesu. Wanyanyaswa ukiona. Wanaokunyanyasa wanyanyaswa
ukiona.
Nikiona.
Ah!
Amen.
Pigwa. Kuna mstari natafuta hapo inasema watapigwa na sijui upofu nini.
Watakutokea kwa njia moja,
Watakimbia kwa njia moja,
lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Lakini watakimbia mbele yako.
kwa njia saba. Sema nimefungua njia. Wakimbie wakiniachilia. Nimefungua milango kwa jina la Yesu.
Nimefungua milango kwa jina la Yesu.
Wakimbie wakiniachilia. In Jesus name.
Wakiniachilia in Jesus name.
Hiyo ndio inaitwa declaration. Hakuna kitu kingine. Mimi nawafundisha vitu za kuongea. Unaongea tu kwa anga. Unaongea tu. Usinipigie mtu kwa mwambie jifunze kuongea kwa anga. Ongea tu, ongea tu. Wewe hata kama huna pesa ongea tu, ongelesha pesa, ongea. Ongea, toka tu ukiongea. Ongea. Bwana asifiwe.
Hata kama huna kazi, ongea, ongea tu. Kuwa mtu wa kuongea ovyo ovyo. Amen.
Amen.
Alafu anasemaje?
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako,
Bwana ataamuru baraka ije juu yako.
na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri kwa hiyo. Najua umechoka, si ndio? Umechoka sana. Haya, soma Isaiah 1 verse 19 tumalize na hiyo. Tukikuja hapa tunajifunza vitu, sio kukuja na tunaenda hivi. Soma haraka haraka. Isaiah 1:19.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Sikia. Hebu rudia mara mbili.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kama mkikubali.
Na
Kama mkifanya nini?
mkikubali
Na kufanya nini?
na kutii, mtakula mema ya nchi.
Mtafanya nini? Hata huwezi shangilia Yesu kwa sababu ya hiyo tu. Yesu hataki mema ya nchi ikuwe juu yako. Ngai ati. Bwana Yesu asifiwe. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kukubali na kutii. Hakuna kitu kingine unaweza fanya ukafanikiwa huko. Ni kutii sauti ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sumpatie Yesu makofi mazuri kwa sababu ya hiyo. Huyu Yesu ni mwaminifu kwa wale ambao watakayekuwa waaminifu kwake. So kuwa mtu wa kujitolea kwa kile kitu, maana anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Basi
Mji mpotofu.
unasikia sasa vile Mungu amekasirika. Kama hamtatii mtaangamizwa kwa upanga. Hebu uliza mwenzako, uko tayari kuangamizwa? Mwambie uko tayari kuangamizwa?
Uko tayari kuangamizwa?
Uko tayari kuangamizwa?
Uko tayari kuangamizwa?
Na kama basi uko tayari, kuwa mtu wa kutii kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuwa mtu wa kutii kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndoa yako haitaangamia, kazi yako haitaangamia, biashara yako haitaangamia kwa jina la Yesu Kristo. Utashinda na utaishi.